Gani? Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa ya kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa, na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nikueleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2.5, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba, si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya? Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'ethia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu